Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Licha ya kwamba Juma Lokole alikuwa front page kabisa akilishadadia penzi la Paula na Rayvanny akidai wamerudiana, na akafunguka mengi sana, akaenda mbali zaidi kwa kudai Rayvanny amerudisha makambi ama mapenzi moja kwa moja kwa Paula, huku pia akitufafanulia kwa kueleza kwamba imemvuruga Fahyma na amekwenda mpaka ukweni kwao, nyumbani kwao Rayvanny, kujieleza vile ambavyo anapigwa matukio na Rayvanny. Lakini sasa siku ya jana wakiwa kwenye sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwongozaji wa tamthilia ya Jua Kali Lamata, Juma Lokole alipata wasaa wa kufanya exclusive interview, na kwenye hiyo interview akafunguka na kueleza kwamba Rayvanny hajarudiana na Paula na kwamba Paula anatoka na tajiri fulani hivi, ndio maana mnamuona mikwanja kama yote, anamwaga pesa kwenye masherehe, kwenye mashughuli, popote pale anapojisikia anamwaga mkwanja kwa sababu upo na unamruhusu kufanya hivyo. Lakini pia akadai kwamba Rayvanny alitaka tu kupita na upepo wa Paula kwa sababu anafahamu fika Paula ana nyota kiasi gani. So aliamini kwa kutumia kiki ya kumposti Paula basi watu wangemkumbuka na kumzungumzia, lakini kiufupi Paula hajarejea kwa Rayvanny na kwamba yuko bize na ishu zake zingine, huku akidai anafanya mengi makubwa chini kwa chini ambayo anaamini siku akija kuyatangaza yatawashangaza watu wengi sana na hawatoweza kuamini kama yote ambayo yamefanywa na binti mdogo kama Paula hivi. Of course tunajua Juma Lokole ni mtu ambaye anamkubali sana Paula, yeye mwenyewe humuita uncle, so obvious inawezekana akawa anamfagilia tu, lakini pia yawezekana akawa ni kweli kuna vitu anavifanya, lakini kikubwa tu ni kwamba Rayvanny hajarejea kwa Paula na kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yao. Lakini pia kubwa zaidi katika yote, pia ameweza kufunguka kwamba anaamini Rayvanny yawezekana akawa kwenye mahusiano na Fahyma, cause tayari wamekuwa wakionekana sehemu moja, yani pamoja sehemu tofauti tofauti, japo hajaliconsider sana hilo kwa sababu anaamini wale ni wazazi na wana bondi, wana mtoto ambaye anawaunganisha, wanakutana muda wowote ambao wanajisikia. Sasa wale mliokuwa mnaipenda kapo ya Rayvanny na Paula, mnalipi la kusema? Cause haipo na haitokuja kuwepo kwa sababu mjadala ulishafungwa. Mnalipi la kusema? Fungukeni hapo kwa box la maoni na nitapita hapo kuyasikiza maoni yenu. Lakini pia niwakumbushe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia msisahau kabisa kushare kwa sababu fika mkifanya hivyo mnakuwa mmefanya vizuri sana tu. Kwa machache nkiwaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Nawapenda na kwaheri.